Hakuwa anapitisha 2 minutes. Kidogo mmeenda ashachoka, ishaanguka, asha
Ai, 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 ai.
So nile ukiona venye tukienda kwa mbogi, tukienda kwa group, unasikia venye demu yake anamsifu. So mi nashindwa venye naweza ongea kwa sababu sasa wangu Perform.
Wewe usifi.
Sasa pia mi nikaamua kuonja hiyo kitu ingine sasa, nikaamua kucheat.
Kwenda kwingine.
Nikaamua kucheat kidogo na beshte yake. Nikapata beshte yake ana perform vizuri. Ai, nikabaki huko.
Hello guys, mko aje? Mko na Mr. Wangaya ama unite kijana wa BJ. Karibuni sana hapa. Hii ni channel ambayo tulikuwa tunangojea kwa muda mrefu. Mnavyoona hapa kwa screen niko na mrembo kabisa, mrembo ako fine kabisa. Na mrembo nilimwacha akiwa amedate, but leo tumemleta kwa show What Happened. So guys, What Happened ndio kipindi ambacho tumewaletea kama Mr. Wangaya. But before sasa tuendelee, wacha kwanza ajiintroduce tujue yeye ni nani. Mambos?
Poa.
Uko freshi?
Niko fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Masi.
Uko fine lakini?
Niko fine.
Mbona uko na jacket, ni baridi ama vipi?
Kuna baridi. We, acha tu.
Yangu tangu achwe baridi kaingia.
Vibaya sana.
Aha, Masi umekuwaje lakini?
Nimekuwa tu poa, nikung'ang'ana.
Siku mingi bana.
Siku mingi.
Ulikuwa umeenda?
Mashughuli shughuli tu 1 2 3 huku nje.
Yep.
Ya kusurvive.
Kabisa. So guys, leo tuko kwa show inaitwa What Happened. Masi ni mmoja ambaye tumemtafuta pia yeye atuambie nini ilifanyika hapo nje. Masi, tulikuacha umedate, bado umedate?
Sijui niseme nina date ama niko tu hapo.
Uko katikati.
Niko katikati.
Vipi, kwani mapenzi lizama kuliendaje?
Mapenzi kuzama sana. Mapenzi ilikuwa tu vizuri, lakini sasa unajua mwanamke ni ile kitu ingine sasa.
Kwani huku unatoshelezwa ama vipi?
Ai. Jamaa ako sawa. Luku anapiga, kila kitu ako fiti. Hey, lakini ukikuja kwa kitanda. Hey, ushai watch TV, uko kwa, yani una watch movie, then all of a sudden Aerial inakuja kuambia no signal, no signal, 2 minutes no signal. Ai. Na mimi hapo unajua dem ni hiyo kitu tu.
So unamaanisha jamaa hakuwa anapitisha 2 minutes?
Hakuwa anapitisha 2 minutes. Kidogo mmeenda ashachoka, ishaanguka, asha ai.
Ai, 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 ai. So ukashindwa kuvumilia?
Ai, siwezi vumilia hapo. Nitoke kwetu, najua mtu akitokanga kwao anaendanga juu ya hiyo kitu. Sasa siwezi kaa place hiyo kitu hakuna.
Huwezi survive.
Siwezi survive penye hiyo kitu hakuna. Lazima tu nikae place. Place sijui niseme aje.
Aha, sasa kuliendaje jamaa ulimwacha ama ulikuwa umepata kwingine vipi kuliendaje ama ulikuwa unakula pia kwingine?
Okay, huyu jamaa alikuwa na beshte yake fulani hapa. So nile ukiona venye tukienda kwa mbogi, tukienda kwa group, unasikia venye demu yake anamsifu. So mi nashindwa venye naweza ongea kwa sababu sasa wangu perform.
Wewe usifi.
Sasa pia mi nikaamua kuonja hiyo kitu ingine sasa, nikaamua kucheat.
Kwenda kwingine.
Nikaamua kucheat kidogo na beshte yake. Nikapata beshte yake ana perform vizuri. Ai, nikabaki huko.
So jamaa ulimwaga ama vipi kuliendaje?
Sijamwaga bado. But hajui hata hajui namcheat na beshte yake.
So bado unakuliwa huko sasa?
Na lazima nakulia huko kwa rafiki yake. Huko Nakula pesa.
Na wewe jamaa? Kwani like, sasa venye mliendelea na mapenzi yani huwezi mshow like vile unataka?
Sasa umejaribu kumwambia, unajaribu kumwambia at least atafute hata kadawa, utu twa dawa twa nguvu ya kiume.
Kwa Masai.
Bana. Amejaribu by the way, kuna time tulipita naye hapa Kitee, akakunywa hiyo nini, akakunywa hiyo dawa. Ai, na bado perform. Kwanza ndio sasa ilikuwa poa kabisa.
We.
Yaani sasa signal inaenda tu 24, yani inaenda tu throughout. Hairudi.
Ni kunoma.
Lakini wewe kama wewe sasa mtu ambaye mlikuwa kwa relationship, unaona ulifanya vizuri kucheat juu ya hiyo kitu?
Okay, somehow nilifanya vizuri kwa sababu mi siwezi kaa na msee haperform. Eh, siwezi kaa na msee haperform.
Kwani ulikuwa umempendea kuperform ama vipi?
Unajua, okay, kumpenda tulimpenda, lakini mapenzi bila performance, hiyo si mapenzi. Like sasa kwani ni sister yangu? Siwezi kaa na mtu haperform, kwani si ni masisters? Haiwezekani, sisi si mandugu.
So in short huku unaridhika like.
Eh, sikuwa naridhika.
So guys, nataka mniambie hapo kwa comment section kama hiyo ndio ilikuwa inaweza kuwa sababu ya kuachana. So after umegundua msee haperform vizuri, yeye kwani hajawahi gundua kitu like kama siku hizi unaenda kwingine?
Sasa atagundua aje? Atagundua aje by the way? Juu performance yake surely anajua tu pia yeye ni poor. Eh, sasa
Na umewahi mwambia ama vipi?
Eh, nishaimwambia mara kadhaa. Juu mi ni dem na nikidate msee lazima tu hiyo kitu tu ikuwe vizuri, lazima performance ikuwe poa. Bila hiyo performance mi siwezi date mtu. Eh, si nilikuwa na chase. Okay, ako na pesa but sikuwa na chase pesa. Nilikuwa na chase mapenzi. Eh, na mapenzi bila hiyo kitu ingine, hiyo si mapenzi.
We. So sahii mna date ama umeshamwambia ukweli mwachane vipi?
Eh, bado sijamwambia, but napanga kumwambia. Eh, but unajua italeta ugomvi katikati yake na rafiki yake.
Rafiki
That's why at least nacheza chini bado kidogo.
So in short hamjawahi patikana na rafiki yake?
Tujaipatana. Hawajai tupata, hajai tupata.
Hajawashika.
Hajai tushika. Tunacheza safe, tunacheza chini.
Mnacheza na design. We. So Mercy, mi nataka nikuulize tukimalizia, hiyo performance vile ni poa, unaona ndio reason ya kuachana, unaweza mwacha kabisa, yani msiendelee na relationship?
Okay, performance. Hey. Hapo kwa kuendelea kwa relationship tunaweza endelea, lakini sasa hapo kwa performance pia akishughulikia hiyo performance tunaweza ongea, lakini asiposhughulikia hapo hatuwezi bonga.
Walai.
Eh,
Kwa hivyo atafute namna ingine sasa.
Atafute namna ingine.
We. That's fine. So hebu ambia chali yako, mwambie kitu moja tukimaliza.
Okay, mimi by the way mi nakupenda, but sasa itabidi tu angalie venye
Ata change game bana.
Unajua si poa kumwanika kwa nini?
Eh.
Eh.
Eh, na wewe lakini inaonekana unapenda hiyo kitu bana.
Eh. Acha nisiongee.
Utaongea siku ingine.
Tuongea siku ingine.
So guys, asanteni sana kutuwatch. Mlikuwa mnapiga story na Mercy pamoja na Mr. Wangaya. Usisahau kufanya hiyo kitu bana, finya hiyo kitu tufanye ndio tukisonga songa kabisa. Show inaitwa What Happened ambayo tutakuwa tunawaletea daily daily, lazima kabisa tuwaletee. Finya hiyo kengele usiku unapitwa. Let's meet in the next video. Bye bye.